Katiba tunajua ndio muhimili na ndio mwongozo wa kila mmoja. Lakini vijana wengi tumekuwa hatutambui haki zetu na wajibu wetu, au katiba inaelekeza nini au inataka nini. Kwa nitahakikisha tunafanya mabadiliko ya katiba, na kama katiba itakuwa ina mapungufu tunaweza tukavunja katiba ile na tukatengeneza katiba nyingine ambayo itamtaka kila bodaboda kuanzia katika maegesho yetu kuwa na sheria ndogo ndogo ambazo zitatusaidia sisi kama viongozi wa mkoa kuhakikisha tunasimamia vyema tukianzia na huku chini.
Umezungumzia swala la katiba na moja ya vitu ambavyo vinapigiwa kelele ni kutoeleweka kwa katiba ya bodaboda. Katiba inazungumza bodaboda ni nani?
Nashukuru sana ndugu mtangazaji. Bodaboda ni mtu
Kwa mujibu wa katiba inamtaja bodaboda ni mtu gani?
Kimsingi naweza nikakueleza kile ninachokifahamu mimi, lakini ukiniambia kwa habari ya katiba, binafsi sijawahi kuiona katiba ya chama cha waendesha bodaboda mkoa wa KATAVI. Kwa hiyo mimi naingia nikiwa na zoezi la kuhakikisha tunaiona katiba hiyo au tunatengeneza katiba kwamba bodaboda huyu ni afisa usafirishaji anayetoa mtu sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Sasa kama ni mtu mmoja anayetoa mtu sehemu moja kwenda sehemu nyingine, lazima aishi katika utaratibu. Kwanza lazima huyo tunayemuita ni afisa usafirishaji lazima awe na leseni inamtambulisha kwamba yeye ni dereva. Kwa hiyo nitahakikisha kwamba lazima awe na leseni ya udereva. Huyo ndiye ataitwa bodaboda huyo. Kwanza kabisa nikushukuru kwa swali lako hilo. Katiba inasemekana ipo, lakini tunaangalia sasa toka marehemu Stefano Asalile afariki, mwenyekiti wa bodaboda mkoa wa KATAVI, yeye naye tukiendelea kupekua kuanzia chini tunakuja kupata kwamba ukweli yeye alikuwa ni mlezi. Kutoka kwenye ulezi ule bodaboda wakampenda, wakaamua kupendekeza kwamba awe tayari ndio mwenyekiti wa chama cha waendesha bodaboda mkoa wa KATAVI. Lakini tulivyojaribu kuendelea kufuatilia tunakuja kugundua uongozi uliotoka madarakani haukuwahi kuchaguliwa. Matokeo yake walikaa viongozi baadhi baada ya kuwa amefariki marehemu Stefano Asalile, lakini aliyekuwepo madarakani alikuwa ni msemaji wa chama Mheshimiwa Makalambo. Lakini kamati ya ulinzi na usalama mkoa wakiongozwa na Mheshimiwa mkuu wa wilaya Lilian Charles Matinga na mlezi Mzebeda na baadhi ya wajumbe walikaa wakamweka Mheshimiwa Makalambo kuwa mwenyekiti wa muda mpaka pale uchaguzi utakapofanyika. Lakini sasa tumekaa ni takriban miaka 6-7 hatujawahi kuitwa kikao cha aina yoyote kusikiliza kero, kusikiliza maoni ya wanachama ni nini, wala kuambiwa kwamba sisi bana katiba yetu inaelekeza hivi hivi. Kwa tumeendeshwa kibubu hivyo. Kwa hiyo kwa maana ile vijana walivyoamua sasa kufanya mabadiliko, tukaamua kusema kwamba sasa hapa hatutozingatia katiba wala nini, hapa tuweke mambo ya katiba pembeni, tufanye uchaguzi. Baada ya uchaguzi ndio mengine yafuate, kwa sababu ndio kiu ya bodaboda wengi au bodaboda wote mkoa wa KATAVI. Kiukweli ile ni taasisi inayojitegemea, haichangamani na chama chochote kile, isipokuwa lazima tuoneshe juhudi au jitihada binafsi katika kulisapoti taifa letu ili liweze kufikia malengo. Kwa hiyo sisi tuko tayari kupokea maelekezo yoyote yale kutoka katika chama chochote kile, tuko tayari. Lakini sio kwamba chama au bodaboda hii kwamba ipo CCM au ipo Chadema ipo ACT Wazalendo, hapana. Sisi ni taasisi tunayojitegemea, hatuchangamani na chama chochote kile. Kiukweli siwezi kulisemea hilo kwa sababu mimi simchagui mlezi, lakini kiprotocol sisi tuko chini ya mkuu wa wilaya, yeye ni mlezi wetu pia, lakini wajumbe pia ndio watakaopendekeza. Wakisema mlezi atoke wapi, haijalishi ni wapi, ili mradi wao wameona kwamba sehemu sahihi ni wapi, wao ndio watakaopendekeza kwamba tunamwomba mkuu, kwa kuwa mkuu wa wilaya inafahamika yeye ndio mlezi wetu, lakini tunaweza tukasema kwamba mlezi huyo tunamtaka ni mfanyabiashara nani yeyote yule, wao ndio watakaopendekeza na sio mimi mwenyekiti.
Lengo na madhumuni, tunajua chama cha CCM mkoa wa Katavi ndio dola au ndio serikali. Sasa tuliona hakuna sababu ya kwenda sehemu nyingine, na wakati tumekaa miaka 6 hiyo hakuna mtu aliyeona kwamba hawa mabwana wanateseka au wanafanyaje, hakuna aliyeona hilo, lakini wamekuja kuleta maneno mengine ambayo tofauti. Kwa tulivyofika pale, wao walifanya kazi yao, kwa sababu tulifika kwa mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi na sisi ni watoto, ni vijana, tuko chini. Kwa tulivyofika pale tumemweleza, yeye pia akatusikiliza, akaita jeshi la polisi, akamwita RTO, DTO, CD, usalama, wote wakaja kutusikiliza. Na walivyotusikiliza wakasikiliza wajumbe wanataka nini. Wajumbe wakasema sisi uongozi uliopo madarakani hatutaki. Nikawa nimechaguliwa kuwa mwenyekiti wa muda. Nilivyowabana kwa hoja, viongozi waliokuwepo madarakani walikiri ni kweli wamekaa miaka 6 bila kuitisha kikao chochote kile, wala katiba haijulikani iko wapi, lakini wao wanasema katiba ipo. Lakini mpaka leo inazungumza katiba mimi sijapewa. Mwenyekiti wa UVCCM yule ni mwenyekiti wa vijana CCM wilaya ya Mpanda, na sisi tupo ndani ya wilaya yake, sisi ni vijana wake. Pale haichaguliwi itikadi ya chama chochote, au mtu yoyote yule, dini yoyote ile, awe Muislamu, Mkristo, awe ACT Wazalendo, awe Chadema, awe nani, pale wanasikiliza kila mtu. Kwa hiyo sisi kama vijana tupo chini ya himaya yake, na sisi ndio tulimpendekeza na au tulimuomba aje atusimamie na kutupa mwongozo ambao yeye atupa miongozo kwamba fanyeni hivi, fanyeni hivi, na tukafanya hivyo pande zote mbili, tulikubaliana na tukafikia mwafaka huo wa kufanya uchaguzi.
Na kuna taarifa pia hata wajumbe waliopiga kura na viongozi waliochaguliwa hatokani na bodaboda.
Binafsi mimi naamini wote walikuwa ni bodaboda, kwa sababu kwa mtu anayejitambua hawezi kuja kushiriki kitu ambacho hakimuhusu. Otherwise kama alipewa pesa na watu binafsi, ishara alikula, lakini mimi naamini walioingia wote ni bodaboda.
Kwa mfano utuambie katibu wako yeye ni bodaboda wa kijiwe gani?
Yeye anafahamu kijiwe anachopaki yeye binafsi. Kwa hiyo ukimuuliza swali hilo atakwambia yeye anapaki egesho lipi, ila mimi natambua ni bodaboda. Nadhani swala la katiba sio swala dogo, kwa sababu katiba ndio muhimili. Kwa hiyo ni swala ambalo litachukua muda kidogo, lakini ndani ya mwezi huu na imani mambo yatakuwa yameenda vizuri. Tayari tutaitana kamati, tume ya uchaguzi iliyopita na viongozi tuliochaguliwa wote, tutakaa tutachakata, na then tutawaita bodaboda wote. Tunaweza tukatafuta mwanasheria akatutengenezea rasimu ya katiba, pia akatuletea, akishatuletea katibu atasoma katiba rasimu hiyo kwa wajumbe. Pia tutaona wajumbe watapendekeza nini, kwamba nini kiongezwe, nini kipunguzwe, ili kurahisisha kazi hiyo iende kwa uharaka.